Mizizi yake haikuwa tayari kujikataa, haikuwa tayari kipindi fulani ikose chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo kuna vitu vikaja kutokea. Mwovu akaangalia akasema, pale nina uhalali. Hivyo itakapofika kipindi cha kupiga upepo wangu nitapiga, maana hakuna kinachonizuia. Mungu anataka tuguse vyanzo. Nasema matatizo ya wanadamu, Mungu anataka tuguse vyanzo. Amina. Lakini baada ya maombi usikii na vitu vinaenda sawa, na ulikuwa unaga kibali, unashangaa kibali kinarejea, vitu vinaenda, alafu ghafla anakuja mtu unasema this is the right person. Kumbe tulipiga pepo kwa sababu ya nguvu za Mungu pasipo kugusa uhalali. Sasa katikati ya yale mahusiano shetani anasema no, lakini pale walinionea wakaniulia mdogo wangu. Sasa naenda kaka mtu, naenda kumshika yule mtu. Kwa sababu gani? Hawakuniondolea uhalali. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu mwenye maaba, Roho Mtakatifu akaniambia vyeti vya ndoa. Kwenye ndoto yule mtu ameota kabisa harusi. Labda na wewe uko hapa ulishai kuota harusi, ukafunga ndoa, ukazaa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukaja kimwili huku ukashangaa mahusiano hayadumu, vitu haviendi. Kila mkikaa mkipanga mipango haiwi mipango. Kila unachosema wewe sio sawa, lakini wengine wakisema kitu kile kile kinakuwa sawa. Appetite ya kukaa kuongea na wewe haipo. Unamuuliza Mungu, kwa nini? Yani mimi huyu mtu ni wa kwangu, lakini kwa nini kila anachosema mimi sio sawa? Kumbe pete tulivua, lakini kuna kitu nyuma zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kilicho nyuma ni kitu gani? Kuna hati. Yule mtu kule chini analalamika, tumemtoa kwenye mwili wa huyu dada, na kila udada akiomba anaungua, na inafika hatua mahusiano mapya yakiwa mazuri, anasema God this is it, anapunguza maombi. Anapopunguza maombi, ghafla kitu kingine
Basi wataka twende tukayakusanye?
Ishi hapo, utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Watumwa wake wakaja wakamwambia, Bwana, tunaamini ulipanda mbegu njema, lakini mbona yamemea na magugu? Maana yake wana uhakika hawakupanda magugu, alafu katika kumea wamekuta magugu. Kwa hiyo anamuuliza bwana wao, what happened? Mbona tulipanda mbegu njema, mbona imekuwa hivi? Alafu anakuja mtu mwenye discernment anawaambia, nisikilizeni, sio nyinyi msijilaumu, wala sio mimi msinilaumu. Kuna kipindi tumekitumia kingi sana kwenye maisha yetu kujilaumu sisi na wale ambao wako karibu yetu, kwamba kuna mbegu mbaya imemea na wao ndio wamesababisha. Kumbe sababu sio wewe wala sababu sio wao. Lakini yule mwovu alikuja usiku akapanda magugu. Gugu hupandwa usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Destiny nyingi za watu hubadilishwa usiku. Kuna watu siku zinavyozidi kwenda, tunawaona wanaharibika, tunaona future zao zinazidi kuwa dim badala kuwa light. Tukireflect miaka 5 nyuma walikuwa na nuru nzuri sana, lakini tukipiga picha miaka 5 mbele kwa mwendo wanaotembea, tunasema kabisa kwamba huyu miaka 5 kutoka leo atakuwa na hali mbaya. Na wengine ni ndugu zetu, tukiwaangalia hatuko hata tayari watu wasikie kuhusu wao. Kumbe kuna mbegu mbaya imepandwa na sisi tunalaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kuna ndoa wamepanda mbegu mbaya baada ya kuiona vile ambavyo inaelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia habari ya watu ambao wamepigana risasi, mke na mume, na yule kijana amekimbia amejipiga tena risasi. Lakini ukitrace chanzo wanasema kijana alipigwa kibao na nani? Na njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipigwa na njiwa na ndio yakafata hayo. Kumbe wakati watu wanaona nuru njema, kuna baya linapandwa. Kristo, mbona limemea gugu? Mbona tulianza kama zote ni ngano? Mbona inaanza kuonekana hali ya ugugu? Na pale pale Kristo anakuambia, mwanangu, ingia kwenye ombi la toba, ingia kwenye hivi na hivi, maana kilichomea sio nilichokipanda. Una uwezo wa kuking'oa. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alikuwa na mbegu nzuri ndani, lakini kuna tabia ambayo haikuwa nzuri, ilikuwa inamea nje, ya uuaji. Biblia inasema akawa anawaburuta watakatifu gerezani, wengine anawaua, na akawa anaelekea Dameski tena kuua. Kule kule njiani Kristo akambadilisha, akasema huyu mnayemuona imepaswa ateswe mengi kuhusu mimi. Nipo saizi kwenye kukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, na kweli ameteswa. Kwa hiyo tabia nzuri ilikuwepo, lakini ndani kulikuwa pia kuna kitu ambacho sio cha kimungu. Mungu alipoking'oa tukamwona Paulo ambaye ameandika nyaraka 13 za Biblia. Mbegu mbaya ndani inaweza ikakuchelewesha kwenye hatima.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna mbegu ambayo inaweza ikawa inamea ndani ikakuchelewesha kwenye hatima, ikachelewesha mambo yako ambayo Mungu ameyakusudia yatokee. Hata Mungu mwenyewe anajua kabisa likitokea kwa wakati, kwa sababu ya ile aina ya mbegu ina uwezekano wa kukua kwa haraka, ikaioverpower mbegu nzuri, alafu tukavuna baya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema, mtumishi, niombee nipate pesa, nipate mali, niwe financially stable, lakini Mungu ananipigia picha yule mtu miaka miwili mbele, mwaka mmoja mbele, akiwa amevipata vile vitu, hata muabudu. Leo kuna mataifa huwezi ukafika kanisani ukamkuta kijana. Kwa sababu gani? Lile neno need and want halipo tena, hawana uhitaji, kila kinachohitajika kipo ndani ya uwezo wao. And why should they worship? Hawana sababu ya kuabudu. Kumbe kuna vitu vinachelewa kwa sababu ya ile namna ambayo Mungu anataka atukamate kwenye worship. Ukiwa una moyo sana wa kuja kanisani ili tu uondolewe matatizo yako, matatizo yatachelewa kuondoka. Lakini ukiwa unakuja kanisani ili umjue Mungu, ulijue neno lake, uukulie wokovu, utashangaa unastawi sana ndani. Kweli leo tutaomba na nguvu za Mungu zitashuka na watu watafunguliwa, lakini baada ya kufunguliwa kuna kutunza kile kilichokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tumeviona kama ni sehemu ya maisha yetu, kumbe vimekaa sehemu ya neno. Tutakapoviondoa utashangaa vitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hasira tunaiombea ndani ya mtu inaondoka, lakini kwa nini kila mara likitokea baya anachemka tena? Ni kwa sababu hasira imeondoka, imeacha vacuum. Ile vacuum inatakiwa ijazwe na kitu kingine. Kuna mtu Mungu alinifundisha, mi bado sio mwanandoa, lakini yeye alinifundisha akaniambia ndoa sio kitu ambacho kimejaa, ni container ambayo inabidi wewe uingie, ambayo umecontain kitu ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ndio kile kitu ambacho inabidi kiingie kwenye empty container. Kwa hiyo ukiingia na usadist usije ukategemea kwenda kuwa na amani kwenye ndoa. Ile ile huzuni ulioingia nayo ndio utakayodumu nayo humo ndani. Wako watu ambao wanasema nitafurahi nikimaliza chuo, nitafurahi nikianza biashara, nitafurahi nikiwa kwenye ndoa. Kumbe wao ndio kitu ambacho kinatakiwa kiingie kule ndani na hiyo furaha. Start being happy now in Jesus name. Anza kuwa na furaha saizi kwa jina la Yesu. Nasema tukafurahi, tunamaliza akaunganisha masters.
Pale pale
Na bado anaitafuta furaha, ananiambia atafurahi akiwa kwenye ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tutaishi maisha ya kungoja, tunaweza tukangoja mpaka tunakufa. Mungu anataka tukafurahi sasa hivi. Mbegu ya furaha inapopandwa, lazima ujue kuna gugu pembeni la kukuhuzunisha linakutafuta. Yakobo amedanganywa mara nyingi sana. Yakobo amedanganywa na wanaye. Yakobo amedanganywa na Labani. Yakobo amedanganywa over and over. Sababu ni nini? Kuna mbegu aliwahi kuipanda siku alipomdanganya baba yake. Akachukua uzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Esau. Yamkini kuna mbegu uliipanda mbaya siku. Mungu anataka unapojifunza hivi ukareflect ni siku gani ulipanda ile mbegu. Mtume Paulo kwa sababu ya ubabe aliokuwa nao, ilibidi Mungu kumpata ampofue kwanza macho. Akampofua macho siku tatu. Alafu akamwambia mtumishi wa Mungu mwingine Anania, kuna mtu yuko anaomba afu amekuona kwenye maono. Sio kwenye macho ya kawaida, amekuona kwenye maono, unaenda kumwombea. Kwa hiyo toka hapo ulipo nenda kamwombee. Anania anaongea kule kule na Mungu, anambia Mungu huyu unayeniambia nikamwombee namsikia. Nimesikia ni mtu mkorofi na amewatesa wanafunzi wako, kwa nini tukumwombee? Kwa maana nyingine Anania anamwambia Mungu tumwache tu abaki hivyo hivyo afe. Mungu anamwambia hapana, usiniambie mimi cha kufanya. Nenda ukamwombee Paulo macho yake yaone, kwa sababu amepaswa kuteswa mengi na mimi kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoenda kumwombea, Biblia inasema magamba yakaondoka. Kwa sababu gani? Paulo alifundishwa kwenye sheria ya Kiyahudi tu. Kwa hiyo akaondolewa udini, akaondolewa religious belief ndani yake. Ilipoondoka, Bwana Yesu asifiwe. Kuku anaingia kwenye kanisa langu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe tu, lakini tutapiga milango ya mninga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hii ni kwa tunatengeneza ushuhuda ni wapi tumetoka. Amina, tunatengeneza ushuhuda wapi tumetoka na wapi tunaelekea. God is good. Kuna mtumishi wa Mungu aliambiwa na Mungu aweke viti 10,000 kwenye kanisa kwa sababu watu wanakuja. Kwa hiyo akaweka viti 10,000, akaita wana praise, na wakati wa kuhubiri akaja ng'ombe. Akakaa kule. Mungu akamwambia endelea kuhubiri, jamaa akahubiri. Zikapita siku 9, watu wanakuja 1, 2, 3, siku ya 10 wakaja watu 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara nzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Siku nikiwaona tena wakiingia na wachinja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alipofunguliwa na Mungu ilibidi aachwe na udhaifu fulani ili aweze kutumiwa, kwa sababu alikaa chini ya profesa anaitwa Gamalieli. Kuna mtu anauliza, maprofesa walikuwepo kipindi hicho? Maprofesa walikuwepo. Luka ambaye alikuwa mtume wa Yesu alikuwa ni dokta. Kama Luka alikuwa ni dokta, lazima ujue kulikuwa kuna elimu ya doctorate na alikuwa dokta kule. Vivyo hivyo na Gamalieli alikuwa ni profesa, na ndio huyo ambaye alisema mnaposhindana na hawa mitume mjue kwamba kazi hii ikiwa inatoka kwa Mungu hamtaweza kuipinga. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, aliwaambia Gamalieli, alisema kwende mitume, akasema mnashindana na mitume hawa, lakini kumbukeni alishatokea Yuda, alishatokea Theuda, wakafa. Kama hii kazi imetoka kwa Mungu hamwezi kuipinga. Yule aliyeongea vile amemfundisha Paulo miaka 40. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni mtu ambaye amesoma sana, na kitu kingine kinachoonyesha Paulo amesoma, kuna siku aliongea, Biblia inasema kuna kuhani akapiga kelele, akamwambia Paulo, kusoma kwako sana kumekuchanganya. Wewe umechanganyikiwa, kwa hiyo nyamaza. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni mtu educated ambaye ana kila sifa. Mungu akamkongoroa kidogo, akawa na udhaifu kwenye macho baada ya kupona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Hatuhitaji tukakongoroka sehemu ili Mungu atutumie. Hatuhitaji tukatoka out of shape ili Mungu aanze kusema usikie. Hatuhitaji kuwa right off. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe beyond repair ndio Mungu aseme ili wewe ukasikilize. Kama utaweza kusikiliza kipindi hichi ambacho kila kitu kipo sawa, Mungu atakutumia kwa jina la Yesu. Mungu ataachilia vitu vyake kwa jina la Yesu. Mara nyingi nilikuwa nikienda kanisani, watu wanisimamisha njiani, wananiambia, kijana umeokoka eh? Umeenda kuokokea wapi? Kwa TB Joshua. Ulikuwa unaumwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenda kwa TB Joshua imejulikana lazima uende na sukari. Uende na kansa, urudi huku mzima. Mimi sikuwa najibu, jibu langu ni kwamba nilikuwa na push ndani sana ya kwenda kumwona mtumishi, nikaombewa, nimerudi. Kesho ni tarehe 4 anatimiza mwaka mmoja toka amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji sababu ya kutupeleka kwa Mungu. Hatuhitaji tuwe na gonjwa kwenda kwa Mungu, lakini ikibidi kwa kuondoa mbegu mbaya ndani yako aweke udhaifu, atafanya ili akupate. Bwana Yesu asifiwe. Ili kumpata Paulo ilibidi kumwacha na udhaifu, na Paulo anasema nalimuomba Bwana mara tatu ili aniondolee huu udhaifu. Kuna wanathiolojia wanasema kila mara moja ilikuwa ni mara 100. Maana yake Paulo udhaifu ulikuwa unamuuzi mpaka amemuomba Mungu mara 300. 300 times anamwambia Mungu niondolee. Mwisho Bwana Mungu akamwambia, Bwana, uweza wangu unathibitika katika udhaifu. Maana yake nini? Maana yake Bwana, sitakuondolea huo udhaifu. Uendelea kutumika hivyo hivyo. Mimi nakujua wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutataka tumlazimishe Mungu alete kitu fulani cha udhaifu, ama kwa ndugu, ama kwa mtoto, ama kwa mtu fulani ili akupate, anaweza kufanya hivyo, maana roho yako ina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuna haja ya kufika huko. Jioni ya leo wakati tunaomba, kamwambie Kristo Yesu, ninaomba chochote kisichokuwa cha kwako ndani yangu kisimee, kisizae tunda, kisionekane, sio tu kwa watu, hata kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutauficha udhaifu wetu kwa Mungu tunauficha kweli, lakini kama tunauficha kwa wanadamu tunajidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. Nimekusudia kutoa mapema kwa sababu ya umeme. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuomba, zikumbuke mbegu nzuri ambazo ziliwahi kuwa ndani yako zamani. Alafu mwambie Mungu, naomba hizo mbegu zikarudi tena. Ninaomba hivyo vitu vikamee tena. Mbegu nzuri ina kawaida ya kusumbuliwa sana na mbegu mbaya. Mbegu mbaya ikikuzunguka, ile nzuri ili imee, ni lazima ile mbaya kwanza itoke. Na ile mbaya ili ionekane sana, lazima nzuri iuawe. Ndio maana kuna mbegu nyingi nzuri ndani ya watakatifu zimeuawa. Wakati unaomba maombi haya siku 40, mwambie Mungu aguse vyanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Kristo Yesu, gusa vyanzo. Ninaomba kila chanzo ninachokitaja na nisichokitaja, ninachokijua na nisichokijua, ninaomba ukakiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilichukua mchanga wa kanisani, sehemu ambapo pana nguvu sana za Mungu, na nikauchanganya na mchanga wa nyumbani kwetu kwa imani. Nikamwambia ninaomba kila anayezaliwa kwetu wakazaliwa watumishi wa Mungu. Ninaomba agano lolote lilowahi kufanyika huko nyuma. Sasa sikwambia uchote mchanga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunataka tukapalevo kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usituchukulie mchanga hapa. Amina. Ila nilichukua kwa imani mchanga kwenye kanisa la TB Joshua. Nikauchangana na nyumbani kwetu. Nikasema chemchemu za nyumbani zikawe zinatoa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya agano na Mungu kwa namna yoyote ile.
Njaa inaweza ikatokea, uongo ukaja, wakapita waongo 10 wakakuongopea, lakini kumbuka Yakobo alikuwa tajiri sana. Yakobo aliondoka kwao na kanzu na fimbo, akaenda kwa Labani miaka 20, akarudi na utajiri mkubwa na watumwa na watu na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alipoangalia juu akamwambia Mungu, uliwaumba watu kwa sura yako na mfano wako, kama wewe unafanana hivyo basi abaki hivyo. Yule mtu anaangalia juu, anashusha uso, uso umepona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu wa Mungu, kuna vitu havihitaji push kubwa. Kuna vitu vinahitaji declaration kwa sababu ya wewe ni nani. Amina. Ndio maana kuna watu wengi ananiambia, mtumishi, niombee kwa mzigo, ninatamka tu neno linakuwa. Why? Sirifaa kwa Idahosa na rifaa kwa Kristo Yesu ambaye hashindwi na lolote. Na namtumikia, naambia Mungu, kama mimi ni mwaminifu kwako, wakinipangia ajali, kama wewe unaweza kupata ajali, basi na mimi nitapata. Bwana Yesu apewe sifa. Ungejisikiaje kusikia kama Yesu alikufa kwa ajali ya pikipiki? Kusingekuwa na ukombozi. Ilibidi afe msalabani, maana msalaba uliandikwa tangu hajazaliwa kwamba ndio asili ya mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ilishaandikwa kwamba msalaba ndio asili ya mema. Kwa hiyo isingewezekana akafa kwa kitanzi. Kanisani tungekuwa pale juu tuna alama ya kitanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu wa Mungu, kama hukuja duniani kwa ajali, kata kuondoka kwa ajali. Tupo kwenye kipindi ambacho watu wengi saizi mtawaona wanakatika katika, vijana, watu wazima, nani, watu wanadondoka dondoka. Zungushia nyumba yenu ukuta wa moto. Zakaria 2:5 inasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto. Anayesema vile ni Mungu kwa kinywa cha Zakaria. Atakuwa ukuta wa moto kwa jina la Yesu. Nasema Roho Mtakatifu anataka tukazingoe kwa jina la Yesu. Kitu ambacho nakuhakikishia kwa jina la Yesu, kama kuna mbegu ya shetani leo inang'oka na haitamea tena kwa jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa ambao shetani ameuweka kwa mtu, unaondoka leo na hautarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ufike hatua uangalie mazingira ya nyumbani, afu useme hii mbegu sio ya Mungu, naing'oa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaangalie katikati ya mazingira yaliyokuzunguka useme kwamba huu udhaifu Mungu hakumuumbia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui inatoka wapi idea ya kusema kwamba Mungu ameumba magonjwa. Lakini Mungu alimwambia Musa hivi. Musa aliambiwa na Mungu nenda kaongea, akaambia Mungu na kigugumizi kuliko mwanadamu yeyote duniani. Mungu akamwambia anayemfanya mtu kuwa bubu na mwenye kigugumizi ni nani? Musa akasema ni wewe. Kwa hiyo Mungu ametaja vitu viwili tu, kigugumizi na ububu, lakini vitu vingi sana tumemsingizia. Kansa tunasema ni Mungu. Kansa sio Mungu. Degedege ni Mungu. Mapooza ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Mungu hamtii mtu ugonjwa kwa jina la Yesu. Kama umewahi kuhubiriwa kwamba Mungu anamtia mtu ugonjwa, ulidanganywa. Nasema Mungu anasema hana ugonjwa aliyowahi kumwekea mwanadamu. Sickness is a result of sin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tutoe sickness lazima tu uproot sin. Tung'oe dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, mwambie Kristo Yesu, popote ambapo palifanyika dhambi ama kosa ama hatia inayotengeneza uhalali wa mimi kushikiliwa, ninang'oa na ninaomba mbegu njema ndio ikamee kwa jina la Yesu. Tunapokuwa kwenye maombi kama haya siku 40, na mimi pia nanuia vitu vyangu kwamba nataka huduma yangu ikue, nataka nguvu zangu ziongezeke, nataka kipawa changu kikue. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoomba hivi, naomba na wewe usiachwe nyuma. Mwambie Kristo, nataka na mimi nibadilike. Tunapomaliza siku 40 hatutakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza ujenzi wa kanisa na kila kitu kukaa sawa, tunaingia redioni. Amina. What we get we spend with others. Utashangaa tunaingia redio mbalimbali, tunakuwa tunaomba tu kwenye redio wanafunguka. Hatuhitaji kuweka mikono. Kuna wengine tutaambia tuinua kichwa kama Idahosa. Kama Mungu unafanana hivyo, uso wako umepinda na mdomo wako umelika, basi huyo mtu abaki hivyo. Kufumba na kufumbua, mtu anashuka, uso umekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tutakapofanya redioni. Natamani nitakapokuwa huko, kabla sijaanza kipindi changu, tangazo la bidhaa yako ndio ianze. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye una biashara, wewe ambaye una kitu chochote unachokifanya, Mungu akakibariki kipindi hichi. Asikibariki kwa sababu tumekiombea hivi, akibariki kwa sababu neno anaishi ndani yako. Na neno Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana.
Alipo Yesu, Oyana, say yote, yote, alipo Yesu, yana,
Yanawezekana.
Sema tukimomba,
Yanawezekana.
yote.
Yanawezekana. Alipo Yesu.
Utaona kama wao waliachana na wewe umeachana, basi ni wakati wa kuishughulikia hiyo mbegu saizi. Kama mama na baba wana tabia za kupigana na wewe umekuwa kwenye mahusiano, kuna tabia za kupigana, ni wakati wa wewe kuangalia huko ulipotoka, alafu ukamwambia Kristo, nilikuwa sijui kama hii ni mbegu nzuri na ni mbegu mbaya, inakaa pamoja. Mwambie Yesu muda huu na majira haya kwamba Yesu Kristo, ninaomba kila mbegu mbaya ninaikatiza kuanzia kwangu, wote wanaofuata huku nyuma, hiyo mbegu haitamea. Kama kuna mbegu ya kuchukiana ndugu kwa ndugu, mmezaliwa pamoja, lakini ndani ya hiyo familia kujuliana hali ni mpaka usikie mtu yuko ICU, ni mpaka usikie mtu anaumwa sana, ndio mnajuliana hali. Hiyo ni mbegu, hiyo ni mbegu, na ikiendelea hivyo itafika hatua yeye atakuwa na watoto na wewe utakuwa na watoto, lakini ataambia tu nina dada yangu anaitwa fulani, nina kaka yangu anaitwa fulani, lakini usije ukakanyaga kwake, na watoto na wenyewe watakuwa hivyo hivyo. Nisikilize mtakatifu wa Mungu, unapokuja kwenye madhabahu yenye mafunuo ni kwa sababu Mungu anataka ufaidike. Iambie hiyo mbegu ni mwisho. Wewe una uwezo wa kuing'oa hapa. Naona familia za watu ambao hawaongeleshani, naona familia za watu ambao hawatafutani, lakini wewe upo kwenye uwezekano mkubwa sana wa kumsaidia huyo mtu, ila ana kiburi kikuu. Na wewe umeokoka, Mungu anataka uwe kielelezo. Tunaing'oa hiyo mbegu leo kwa damu ya Yesu. Kuna familia ambazo ndugu anaweza kumtamkia ndugu mwenzake, natamani wewe ufe utangulie mbele za haki. Yaani ninavyokuchukia natamani wewe ufe. Yesu, tunazing'oa hizo mbegu kwenye familia. Familia zilizofika kwenye madhabahu hii zikaheshimu mahali hapa, Bwana Yesu, ninaomba hizo mbegu za kuchukiana familia kwa familia zing'oke. Na kama kuna mbegu ya ndimi ambazo sio za Mungu ndani ya mtu yoyote humu ndani, yamkini tunaomba na wewe unanena na wewe unaomba, lakini ndimi zako hazikutokana na Yesu Kristo. Tunazing'oa hizo ndimi leo kwa moto, alafu tunapanda ndimi za Yesu Kristo. Ninatamka sasa, ndimi yoyote isiyotokana na Yesu, unanisikia? Moto wa Roho Mtakatifu uanze kukung'oa ndani. Wakati nawaongoza watu hawa toba, mbegu nzuri zitaanza kushuka kwa nguvu sana. Sema, Bwana Yesu, nisamehe, nitakase, ninaondoa kila mbegu mbaya kwa uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, kwa familia yangu. Kila mbegu ya uharibifu, kila mbegu ya uasi, kila mbegu ya ukengeufu ninaing'oa kwa damu ya Yesu. Kila salio la mbegu mbaya naling'oa kwa damu ya Yesu. Kila roho ya ubaya kwenye familia iliyopita kama mbegu, enzi kwa enzi, enzi kwa enzi, ifuatilie, ing'oe, isinihusu, isinifate. Mbegu ya umaskini Mbegu ya laana, mbegu ya magomvi ikang'oke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho kwa toba anisaidie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu ng'oa hizo mbegu kabla sijakuombea kwa damu ya Yesu. Isaya, pita mbele, omba. Repeshande rebosake reboshande rebosake rera reboshande rebosaka rabashanda rabasata rekeshande rebosata rabakoria mande rebosia rekeshande rebosaka rabashande rebosia. Ng'oa mbegu ya mapoza, ng'oa mbegu ya mapoza, ng'oa mbegu ya mapoza. Rekeshanderebosetenerebashandarabasatarabakaria. Ng'oa hizo mbegu, ng'oa hizo mbegu. Rekeshanderebosatarabasandarabasatarabakoria reboshanderebosatarabasandarabasatarabakoria rikashanderebosatarabasandarabasata. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Haya, moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto, moto. Hiyo mbegu, hiyo mbegu, hiyo mbegu ya umaskini, hiyo mbegu ya umaskini, hiyo mbegu ya umaskini, hiyo mbegu ya umaskini, hiyo mbegu ya umaskini katika jina la Yesu Kristo. Haya, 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 hiyo mbegu ing'oke, hiyo mbegu ing'oke, hiyo mbegu ing'oke. Nelsiana, njombe ya mtu huko. Rabashanderebosata rabashande. Haya, ng'oa, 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 ng'oa. Chachamaa kanisa. Rebo shanda raba sata raba koria ndaraba. O raba shanda raba sata raba koria. Rika manda raba shanda raba sia. O raba shanda raba sata raba. O raba moto kwenye hilo tumbo. Moto kwenye hilo tumbo. Moto kwenye hilo tumbo. Nasema alitazaa. Hilo tumbo nasema alitazaa. Fire! Fire! Chachamaa kanisa. Mwambie Yesu aende enzi kwa enzi. Mwambie Yesu nenda enzi kwa enzi. Fuatilia hiyo ndoa. Fuatilia ndoa yangu. Mwambie Yesu ang'oe. Moto, moto, ninang'oa hiyo mbegu, ninang'oa hiyo mbegu, ninang'oa hiyo mbegu, ninang'oa hiyo mbegu, ninang'oa hiyo mbegu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nang'oa, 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 kwa jina la Yesu nang'oa. Haya, ng'oka, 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 ng'oka.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Rabashata rabasanda rabasata rabasata rabasanda rabasata. Kamata kiuno chake, omba. Ramashata rabasata rabashanda rabasata rabashanda raba rabashanda rabasata rabashanda rabasata raba rekanda rabashanda rabasata rabakoria rinda rabashanda rabasata raba. Omba kwa damu ya Yesu Kristo. Mbegu ya chuki kwenye taifa la Tanzania, mbegu ya ajali, mbegu ya ajali, mbegu ya ajali, naing'oa, naing'oa, naing'oa kwa ndugu zangu, kwa familia yangu, kwa uzao wangu, mbegu ya kushindwa, ya kufeli, ya kufunga biashara, ya kuharibikiwa, ya kuacha kazi, naing'oa, naing'oa. Ebo shandere bo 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 bo. Chachamaa, chachamaa, chachamaa. Watoto ingia ndani, omba, kaa kule, omba. Ingiza watoto ndani kwa viti moto, kwenye viti moto. Indara baba baba baba. Moto, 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 moto. Toka chini. Achia mikono yako. Umeshika nini? Toka chia. Toka chia. Toka chia. Usilete kiburi, moto. Umemwachisha masomo. Umemwachisha masomo. Ninakuwasha moto mara 7. Toka chia.
Laza mapoza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rebo sande rebo sate rebo koriande rebo sande rebo sate rebo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Rebo sande rebo sate rebo koriande rebo sande rebo. Rebo sande rebo sate rebo koriande rebo sande rebo sate rebo. Ni kwa damu.
kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo.
Mbegu nzuri zinarudi. Haya. Haya. Mbegu ya utajiri. Mbegu ya kibali. Mbegu ya kibali. Na kuona mbegu ya kuona. Mbegu ya kuona. Mbegu ya kuona. Mbegu ya
Wala
moto, moto.
mbegu
Mbegu ya ndoa. Mbegu ya ndoa iliyoharibiwa.
fanya ndani ya mtumishi wako ikachipue Bwana, ikachipue Bwana, ikazae.
Mbegu. Moto, moto kwenye ndoa. Moto kwenye ndoa. Kijapani kuna watu wataomba kidunia, wengine wataomba kimbingu. Haya, nguvu ziachiwe. Nguvu ziachiwe. Nguvu ziachiwe. Haya, nguvu zianze kuachiwa. Lugha ziachiwe, lugha ziachiwe, lugha ziachiwe. Ndimi za moto zikushukie. Roho Mtakatifu, shusha ndimi za moto. Rudi kwa nguvu vazi. Vazi la kinabii. Haya, kama umeme. Naliona vazi linarudi. Ulishawahi kuonyeshwa kwenye maono vazi jeupe zuri. Ulishawahi kuliona lina doa, ukaambiwa lifanyie kazi, na Mungu amekupa kazi, umelifanyia, na sasa linawaka lote, na ananiambia amekurudishia tena ile vazi. Likurudie. Likurudie. Likurudie kama umeme. Likurudie. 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 Kanisa zima, mavazi mazuri yawarudie. Mavazi yawarudie. Mavazi yawarudie. Mavazi ya heshima. Mavazi ya heshima. Vazi la ndoa. Fire! Vazi la kibali. Kuna mtu alivalishwa vazi la magonjwa, akawekewa pumu ya kupandikizwa, ukawekewa stroke ya kupandikizwa. Rimande ya kosha rikamanda ya pumu na kuita popote popote ulipo, fire! Toka humo ndani, toka pepo la kupoza, roho ya mapoza. Ulishaweza kuomba masaa mawili, wamekupiga. Yule aliyepigwa kwenye maombi namrudishia moto wake sasa. Yule alikuwa anaweza kuomba sana kwenye ile familia, alipoanza kuomba nuru ikaanza kuonekana. Wakasema anaomba sana tumzime. Wakasema anaomba sana tumzime. Namuosha tena na kuasha kwa moto. Fire! Kuna mtu alianza kufunga kwa kasi, wakamletea makwazo. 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 Wakati umekaa hivyo hivyo kimya, usikae kimya, ndani ya moyo wako mwambie Yesu, naomba vinavyoachiwa vinipate. Ninaachilia mbegu ya kupata. Naachilia mbegu ya kupata. Kuna mtu aliwekewa mbegu ya kukosa. Waka tena. Waka tena hapo nyuma. Waka tena hapo nyuma. Waka tena hapa katikati. Waka tena hapa mbele. Haya, kanisa zima mwake moto. Kuna mtu unapoongea hivi Mungu atakuletea picha ya nyumbani kwako unapotokea. Akikuletea hiyo picha, maana yake uanze kupaombea, usikae kimya. Hebu walete wote madhabahuni. Haya, waanze kuwavuta. Wavute, walete, waambie waje hapa madhabahu ya Yadah. Madhabahu iko hapa. Ili kanisa lote ni madhabahu. Walete wote. Gabriel, ninakuwasha moto kwa damu ya Yesu. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu kuweke madhabahuni. Yoyote mwenye huduma, Yesu, wote walio nyumbani na waita kwa majina yao wote. Zainab, nguvu za Mungu zenye juu yako. Mandi ya bashanda na bosekere andere bosika. Moto, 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 moto. Huyo mama macho yapone. Macho ya huyo mama yapone. Macho ya huyo mama yapone. Huyo mama anayeumwa macho. Huyo mama anayeumwa macho. Moto, moto kwenye hayo macho. Moto kwenye hayo macho. Moto kwenye hayo macho. Moto kwenye hayo macho. Moto, moto wa Yesu kwenye hayo macho. Hayo macho yanayoleta watu wasio sahihi. Hayo macho yanayoleta maadui. Hayo macho yanayoleta watu wasio sahihi. Hayo macho yanayoleta watu wabaya. Wanaoleta watu wabaya, wanaotaka wakuchezee, wakuharibu.
Ninawasha moto kwenye hayo macho. Nawasha moto kwenye hayo macho. Washa moto kwenye hayo macho. Haya, toka, toa hivyo vitu vyako. Toa hivyo vitu uende. Toa hivyo vitu uende. Macho yake yarudiwe na nuru ya Yesu. Macho yake yasiwe na nuru ya Yesu. Haya, Yesu utamtumia. Utamtumia sana. Ni msichana wako. Utamtumia sana. Haya, vitoke hivyo vitu kwenye macho. Vitoke hivyo vitu. Ukamtumia. Haya, moto kwenye macho. Moto kwenye macho. Moto. Moto, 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 moto. Pepo uliyesalia, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka! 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 Pepo!
Toka
Pepo mapoza! Toka ndani yake! Toka ndani yake!
Toka chia.
Wache! Wache! Kuanzia sasa wewe roho ya maonevu, uonevu, toka!
Toka achia.
Toka!
Kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza,